Ila tuende ivukuni ya Samueli wa keli
Kifungu cha 9
kilunguni cha 9
kuanzia mstari wa kwanza na kuteremka.
akwambia muthiani wa mbee kutheea.
Nataka tuone matokeo ya kila unapotenda mema,
Nienda tuone usungio wa kyonthe ila wamina kwika useo
kwa sababu kuna msemo wa Mkamba unasema,
nundu ve nthimo ya Kamba ya chai
anayetenda mema
kana ula wikaa nesa
anajitendea mwenyewe.
eyikaa mwene.
Na hivyo pia Biblia inashuhudia maneno haya,
Na ou ndeto niyukusia ndeto isu Biblia niyukusia ndeto isu
na ndiyo sababu inasema usichoke kutenda mema.
na nicio gitumi maandiko matwia tikanoe ni kwika nesa.
Wakati mwingine unatenda mema, unafikia kiwango unachoka,
Mavinda angi nitikaa usio tukavika vandu tandu tikanoa
na katika kule kuchoka
na nthini wa kunoa
unakosa ile zawadi inayopatikana kwa atendaye mema,
na nthini wa kunoa ku wilea kukwata muthinzio ula ukwatikanaa kwa ula wikaa nesa.
kwa sababu kila unapotenda mema
Nundu ila wikaa nesa
ujue kwamba kuna malipo.
waile umanya kana ve na ĩtuvi
Hatutendi mema bure.
tuyika useo wa mana
Kila wema unaoutenda
useo wonthe ula wikaa
una matokeo yake.
wina usungio waw'o.
Na hapa katika hiki kifungu
Ana nthini wa kilunguni kii
nataka tuone mmoja wetu aliyetenda mema,
nienda tuone umwe waitu weekie useo
baada ya miaka mingi akapata malipo.
na ĩtina wa miaka mingi akwata ndivi indivi
Na hivyo ndivyo Biblia inasema.
na ũu nĩguo maandĩko mekwasya.
Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
Na Ndaviti akũlya, nĩvethĩwa ũmwe watialile nyũmbanĩ ya Saulo nĩmwĩke nesa kwondũ wa Yonathani.
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, we ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye.
Na kwaĩ mũthũkũmi wa nyũmba ya Saulo ũla weetawa syĩtwa yake Ziba, na amwĩta aende kwa Ndaviti, na mũsumbĩ amũkũlya, niwe Ziba? Na asũngĩa, mũthũkũmi waku niwe.
Mstari wa 3. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Ziba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu.
Na mũsumbĩ akũlya, vatiĩthĩwa ũmwe wa nyũmba ya Saulo nĩ kana nĩmwĩke ũseo wa Ngai? Na Ziba amwĩa mũsumbĩ, Yonathani ena mwana waaie maaũ.
Mfalme akamwambia, yuko wapi? Ziba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari.
Na mũsumbĩ amũkũlya aĩva, na Nziva amwĩa mũsumbĩ, sisya e nyũmbanĩ ya Makili mwana wa Amieli ku Leodevali.
Basi Mfalme Daudi akatuma watu wakamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodibani.
Nĩvo ĩndĩ mũsumbĩ Ndaviti watũmanie alatw'e kumw'a nyũmbanĩ ya Makili mwana wa Amieli ku Leodevali.
Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako.
Na Mefiboseti mwana wa Yonathani mwana wa Saulo ooka kwa Ndaviti na avalũka na ũthyũ wake na ekunamya vyũ. Na Ndaviti asya, Mefiboseti, Vosethi, na asũngĩa, sisya mũthũkũmi waku.
Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima.
Na Ndaviti amwĩa, ndũkakĩe, nũndũ ndi ndĩi ya kũlea ũkwĩka nesa kwondũ wa ĩthe waku Yonathani, na ngakũtũngĩa nthĩ yonthe ya ĩthe waku Saulo, na ũkaĩsaa lĩu mesanĩ yakwa mavinda onthe.
Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?
Na ekunamya vyũ na asya, mũthũkũmi waku nĩ mwaũ ũndũ ũsisya ngitĩ ngw'ũ takwa?
Mstari wa 9. Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako.
Nĩvo ĩndĩ mũsumbĩ wamwĩtie Nziva mũthũkũmi wa Saulo na amwĩa, kyonthe kya Saulo na kya nyũmba yake yonthe nĩnĩnengete mwana wa vwana waku.
Nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate chakula hale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pamoja atakula mezani pangu siku zote, siku zote. Basi huyo Ziba alikuwa na wana 15 na watumwa 20.
Na ũkamũĩmĩa mĩũnda we na ana maku na athũkũmi maku, na ũkaetae mosyao, nĩ kana mwana wa vwana waku ethĩawe na lĩu wa ũya. Ĩndĩ Mefiboseti mwana wa vwana waku akaĩsaa lĩu ĩndĩ yonthe mesanĩ yakwa. Na ĩndĩ Nziva aĩ na ana 15 na athũkũmi 20.
Nataka tuangalie haya maandiko kwa urahisi.
Nienda tũsisye ndeto ii o kwa ũvũthũ.
Kabla hatujafika hapo,
Tũtinamba ũvika vau,
nataka tuangalie maisha ya Daudi hapo baadaye.
nienda tũsisye thayũ wa Ndaviti wa vu tene.
Najua kila mmoja wetu anajua jinsi Daudi alivyokuwa.
Akilomu waitu ni wisi undu Daviti wailie
na vile alivyopitia katika shida nyingi
nondu wesile mathinani maingivite
kabla hajakuwa mfalme.
mbewa atina atwikithwa musumbi
Na unajua wakati huo aliyekuwa mfalme alikuwa ni Sauli.
na ni wisi ivindani yula wai musumbi ai Saulo.
Na Sauli alikuwa hatari sana, sio mtu rahisi vile unaweza kufikiria.
Ana Saulo ai mundu wina pina muno ndai laisi undu utonya uswania.
Na kama inavyojulikana, kila mfalme hutunza ufalme wake,
Na utondu twisi musumbi nusuvia usumbi wake.
akifikiria kwamba kuna mtu anaweza kujitokeza na kutamani, wacha kuchukua, kutamani ufalme wake, yeye huwa hatarini.
Esa kwithia ve mundu wiyukilityo ni kwenda ni kuswania kwenda usumbi wake ethia wa embangani.
Hapo sasa, kwa sababu Daudi alivyokuwa
Ni kwithiwa ila Ndaviti weanie
alikulia karibu na Sauli,
eanie e vakuvi na Saulo.
na Sauli alielewa ya kwamba huyo mtu
Na Saulo ni wesi kana mundu uu
kuna mambo fulani yanaweza kutokea kwake.
ape maundu mana matonya kumumilela.
Kumbuka kuna wakati Israeli walikuwa wakisumbuliwa sana na maadui zao,
Alilikana ve mavinda mana Aisilaeli mathinawe ni nthu syoo.
na ikafikia wakati Daudi akawaokoa kutokana na maadui zao
Na yavika ivinda Ndaviti amavonosya kuma nguni.
na mtu ambaye alikuwa anaitwa Goliathi.
Nimakunitwe muno ni mundu wetawa Goliathi.
Kwa hivyo kulikuwa na dalili kwamba Daudi anaweza kuwa kitu.
Kou vaina wonanyo wa kana Ndaviti nutonya usyoka kindu.
Alafu Sauli akaangalia akaona huyu kijana vile anavyokuwa, vile anavyoendelea, anaweza kuwa mfalme.
Na Saulo asisya undu mwanake uendee na kwiana na undu uilye nutonya kwitha e musumbi.
Na kuna wakati mwingine wa Daudi aliimbiwa nyimbo akasifiwa sana kuliko Sauli.
Ave mavinda amwe Ndaviti wainiwe mbathi mbingi na akumwa muno kwi Saulo.
Kwa hivyo Sauli alikuwa na waadui na Daudi,
Ou kwethiwa kwina umaitha kati wa Saulo na Ndaviti
na akatamani kumuua.
na endeew'a ni kumuua.
Akajua huyu kijana sitamwacha aendelee vile alivyo.
Asya mwana kondi mweka aendee na kwiana.
Lakini Daudi alikuwa na urafiki na kijana ambaye anaitwa Jonathan.
Indi Ndaviti ainonana mba ana mwana koyu wetawa Yonathani.
Jonathan alikuwa ni mtoto wa mfalme Sauli.
Yonathani ai mwana wa musumbi Saulo.
Kwa hivyo kila alipotafuta kumuua,
Ou mavinda onthe Saulo wamanthaa kuwa Ndaviti.
Jonathan alikuwa anamnongonezea Daudi,
Yonathani niwamutavasya Ndaviti
akamwambia kwamba usitokee leo, baba yangu anatafuta kukuua.
akamwia ati umuthi ndukeyumilye ithe wakwa enda kukuwa.
Walikuwa na urafiki wa ndani,
Me mainonana wa kindi
walikuwa na urafiki ambao hauna uchoyo ndani,
mainonana tena uthunthini utena kiwiu
yaani urafiki ambao hauna unafiki ndani yake,
unano tena utena useleke thini wa
kiasi ya kwamba Jonathani anaweza kumwambia siri ambayo baba yake amempangia Daudi.
kuvikia Yonathani wethia nutona utavya Ndaviti chimbithi syethe wake.
Na ikafika wakati
Eyavike
na Sauli akatafuta kuua huyo kijana. Wengine ni wanafiki,
ananange ni nzeleke
wanaweza kukuuza kwa adui yako.
nimatonga ukuthosya kwa maitha maku.
Kama wakati Yesu alipotafuta kuuawa,
Ote ivindani yila Yesu wamanthiiwe kuawa
walitafuta ni nani atakaye kumtambulisha Yesu kwao,
Nĩmamanthie nũũtonya mamanyĩthya ũla Yesu kwonwo.
na akapatikana kwamba ni Yudasi,
Na mamantha makwata Yutasi.
kwa sababu Yudasi alikuwa ni mnafiki.
Nundu Yutasi aĩ noseleke.
Alisema anampenda Yesu,
Asya nũmwendete Yesu.
alijifanya kuwa ni rafiki wa Yesu wa karibu.
Etusaa kwĩthe mũnana wa vakuvĩ wa Yesu.
Hata wakati alipoenda kwa Yesu
Onela waendie vala ve Yesu.
akiwa na maadui, alienda kama rafiki, lakini rafiki mnafiki.
Ena nthũ syake. Amumĩlĩile ta mũnana. Ĩndĩ mũnana nzeleke.
Basi Jonathani na Daudi,
Ĩndĩ Jonathani na Ndaviti
urafiki wao ulikuwa tofauti.
ũnyanya woo waĩ kĩvathũkany'o.
Yaani alikuwa na urafiki wa ndani.
Maĩ na ũnyanya wa nthĩnĩ mũliku.
Wakati mmoja Sauli alitengeneza sherehe
Ĩvinda yĩmwe Saulo aseũvya mboka.
akitafuta kuua Daudi.
Aimantha ũndũ wa kũaa Ndaviti.
Alafu Jonathani akamwambia,
Na ĩndĩ Jonathani amwĩa atĩĩ,
ile kiti yako ambayo umetengewa
akĩvĩla kĩla kyaku ũseũvĩw'e, ndũkaumĩle vau,
usiweze kutokea pale, kwa sababu ukitokea hapo ndipo utakapomaliziwa.
nũndũ weeyumĩlya vau novo ũũminĩwa.
Nenda na nitamjua vile nitaongea na baba yangu.
Amwĩa nokevithe na nĩngũmanya ũndũ ngũtavya ĩthe wakwa.
Siku hiyo moja hakujua kama Daudi hayuko,
Mũthenya ũsu Saulo ndaamanya kana Ndaviti ndevo.
lakini siku ile nyingine akajua kwamba Daudi hayuko,
Ĩndĩ mũthenyanĩ ũla ũngĩ amanya kana Ndaviti ndevo,
kwa sababu Jonathani alikuwa amemwambia,
nũndũ Jonathani amwĩta atĩĩ, nakũlw'a
nikiulizwa nitasema ulienda kwa sababu ya jambo fulani.
anĩasya ũendie nũndũ wa ũndũ mũna.
Alipomwambia baba yake, Sauli akakasirika, akataka kuua Jonathani.
Ĩtina wa ũtavya ĩthe wake, Saulo athata enda kũaa mwana wake Jonathani.
Yaani Jonathani alikuwa karibu afe
Jonathani weethee vakuvĩ kũawa
kwa sababu ya urafiki wake na Daudi.
nũndũ wa ũnyanya wake na Ndaviti,
Aliye rafiki wa karibu
ũla nĩ mũnyanya wa vakuvĩ
anaweza kufa kwa sababu ya rafiki ya mwingine.
nũtonya ũkw'a nũndũ wa mũnyanya wake.
Rafiki ni yule anayetunza mwingine.
Mũnyanya nũla ũsũvĩaa mũndũ ũla
Rafiki ni yule anayetafuta jinsi utakavyofanikiwa.
Mũnyanya nũla ũmanthaa nzĩa ĩla ũtonya kumĩla.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Basi urafiki wao ukawa urafiki wa maana sana.
Kwoou ũnyanya woo wethwa wĩ wa vata vyũ.
Ikafika wakati Sauli akafa, Jonathani naye akafa.
Na yavika ĩvinda Saulo akw'a na Jonathani akw'a.
Walikuwa, unajua, ilikuwa ni wakati wa vita,
Nĩwĩsĩ ya ĩvinda ya kaũ
walikuwa wanakufia kule vitani.
makw'ĩa kaũnĩ.
Sasa Daudi akawa mfalme katika ile nchi.
Na yu ĩndĩ Ndaviti ethĩwa e mũsumbĩ nthĩnĩ wa nthĩ ĩsu.
Hivyo sababu nasema wanaokupangia uishe,
Kĩĩ nĩkyo kĩtumi ngwasya ala makũvangĩa kũthela kwaku
nataka niseme hautaisha.
nĩasya kana ndũkathela.
Wanaokupangia kufa, hautakufa.
Ala makũvangĩa kũkw'a ndũkakw'a.
Wanaotamani kukumaliza hawatakumaliza.
Ala mendaa kũmina maikaũmina.
Maisha yao
Thayũ woo
yanaweza kuisha kabla
nũtonya ũthela mbee waku makakw'a.
wakafa, wakafa.
Makakw'a.
Yaani Sauli na Jonathani wakafa.
Saulo na mwana wake makw'a.
Walipokufa sasa ni zamu ya Daudi.
Netina wa kũkw'a wetha yu nĩ ĩvinda ya Ndaviti.
Daudi akawa mfalme.
Ndaviti ethe mũsumbĩ.
Mungu akampa kushinda maadui zake wote,
Ngai amũnenge kũkĩlya nthũ syake syonthe
kwa sababu alimjua Mungu, kwa sababu alienda na Mungu.
nũndũ nĩweesĩ Ngai, nũndũ aendanasya na Ngai.
Na ukumbuke kuna wakati ambao Daudi alikuwa na nafasi,
Noililikana atĩ pene ĩvinda alila Ndaviti waĩ na ngũa
alikuwa na nafasi ya kuua Sauli, lakini hakuweza kumuua Sauli
awaĩ na mwana wa kũmũaa Saulo, ĩndĩ ndaaĩtĩkĩla kũmũaa Saulo nũndũ aisye atĩĩ
kwa sababu alisema haifai kuua aliyetiwa mafuta na Mungu.
kũyaĩlĩte kũaa ũla wĩtĩkĩiwe mauta nĩ Ngai na amũeka.
Akamwachilia. Ndio sababu
Waendanisye nake
akawa akishinda katika vita zote.
yethiwa aisinda nthini wa makau onthe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwi Yesu nataiwe.
Na sasa akiwa katika ule ufalme,
Na yu e nthini wa ula ũsumbĩ ena ũkĩlyo,
akiwa mshindi, akiwa ni kila kitu katika nchi ile,
e kila kĩndũ nthĩnĩ wa nthĩ ĩsu,
akiwa mwamuzi wa kila kitu.
ewe ũnĩkwĩa atia ya kila kĩndũ.
Sasa akakumbuka rafiki yake ambaye alimsaidia wakati alipokuwa hai, hata ingawaji alikuwa amekufa,
Alilikana atĩ mũnyanya wake ũla wamũtetheeisye ĩla waĩ thayũ, ona kau aĩ akwie, alilikana
akakumbuka, akatamani kumtendea mema.
na endeew'a nĩ kũmwĩka ũseo, na akũlya atĩĩ, petha pe ũmwe wĩkwĩtha atialile
Akauliza kama kuna mmoja ambaye amebaki katika nyumba ya Sauli.
nyũmbanĩ ya Saulo?
Akasema, huyo aliyebaki nitamtendea mema, si kwa sababu ya Sauli, bali kwa sababu ya Jonathan aliyekuwa rafiki yake, aliyetembea na yeye, akamtendea mema kupitia kwa kijana wake.
Asya ũsu watialile ngamwĩka ũseo, ti kwondũ wa Saulo, ĩndĩ kwondũ wa mwana wake Yonathani, ũla waĩ mũnyanya, ũla waendanasya nake, amwĩka nesa kwĩsĩla mwananĩ wake.
Ingawaje wakati huo alikuwa amekufa,
Ona kau ĩvindanĩ yĩu aĩ mũkw'ũ,
wema aliyoutenda haukusahaulika au kuwa wa bure.
ũseo ũla weekĩte va ũla kwa Ndaviti waĩ wa mana.
Mema unayoyatenda si ya bure.
Ũseo ũla wĩkaa ti wa mana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwĩ Yesu nataĩwe.
Kwa hivyo usisahau kutenda mema.
Kwoou ndũkolwe nĩ kwĩka nesa.
Daudi akakumbuka,
Ndaviti alilikana, yu nyie nĩ mũsumbĩ,
sasa mimi ni mfalme, kuna jamaa alinisaidia
ve mũndũ waũngamie nakwa,
na tayari hayuko hai,
na yu ti ũneena nde thayũ, na ĩthe wake nĩ mũkw'ũ,
baba yake hayuko hai, lakini nataka mtu mmoja tu
ĩndĩ nĩenda mũndũ o ũmwe
nitakayempata kutoka kwenye hiyo nyumba
ũla nĩmũkwata kuma nyũmbanĩ ĩsu, nĩtonya ũmwĩka ũseo.
nimtendee mema. Bwana Yesu asifiwe.
Mwĩ Yesu nataĩwe.
Unapotenda mema, kumbuka unaweza tenda mema kwa sababu ya watoto wako.
Yĩla weeka nesa, lilikana nũtonya kwĩka nesa kwondũ wa syana syaku.
Unajua wakati mwingine mambo yanakuja
Nĩwĩsĩ mavinda angĩ maũndũ nĩmokaa,
na unaangalia, unajiuliza, sasa hii nani nikifanya itaniletea faida gani?
na yu ũtĩsisya wĩkũlya ũndũ ũw'o na wĩka ũkanda ũketha na ũtandĩthyo mwaũ.
Angalia, huyo alikuwa ametenda mema kitambo,
Sisya ũũ wekĩte ũseo tene,
lakini wakati huo
ĩndĩ ĩvindanĩ yĩu
mtoto wake akafaidika kwa sababu ya mema baba yake aliyetenda.
mwana wake atetheka nũndũ wa ũseo ĩthe wake weekie.
Kwa hivyo unapotenda mema,
Ũu yĩla ũkwĩka nesa,
usitende mema ili upate faida wakati huo.
ndũkeke ũseo ũkũtonya ũkwata ũtandĩthyo ĩvindanĩ yĩu.
Mema unayotenda yana faida hata wakati mwingine.
Ũseo ũla wĩkaa wĩna ũtandĩthyo na ĩvinda yĩngĩ.
Sasa kuna mtu alikuwa anaitwa Ziba,
Ave pe mũthũkũmi wetawa Nziva,
alikuwa ni mtumishi wa Sauli,
ũla waĩ mũthũkũmi wa Saulo.
alafu akatumanwa
Kwoou atũmana vala nĩ Ndaviti,
na Daudi. Akaulizwa, kunaye mmoja ambaye amebaki katika nyumba ya Sauli
akũlya nĩvetha ve ũmwe watialile nyũmbanĩ ya Saulo
ili niweze kumtendea mema?
anĩtonya kũmwĩka ũseo.
Hakuwa anauliza kwa jambo lingine,
Ndakũlasya kwondũ wa ũndũ ũngĩ,
alikuwa anauliza kwa sababu moja,
akũlasya kwondũ wa kĩtumi kĩmwe, nĩ kenda atonya kũmwĩka ũseo, nũndũ nĩwalilikanile
ili aweze kumtendea mema, kwa sababu alikumbuka jinsi Jonathan alivyomtendea.
ũndũ Yonathani wamwĩkie.
Akakumbuka ya kwamba
Alilikana atĩĩ,
huyu rafiki yangu alinitendea mema, lakini sasa kwa sababu niko na nafasi
kana mũnyanya ũsu wakwa nĩwambĩkie ũseo, ĩndĩ yu nũndũ nĩna mwanya
ya kulipa yale mema,
wa kũĩva ũla ũseo,
hata kama hayuko hai, nitatafuta mtu ambaye nitamtendea mema katika nyumba yao.
onethĩwa yu nde thayũ, nĩngũmantha mũndũ ũla ngũmwĩka ũseo nyũmbanĩ yoo.
Akaambiwa kuna
Na ewa kana ve mwanake ũmwe
Kijana ambaye alikuwa ni mlemavu,
Ula awaina waua mao.
hata yeye mwenyewe alikuwa ni kama alikuwa amejikataa.
Wethio nake we mwene nitawelete.
Ameitwa nani? Meli.
Mefiboseti. Boseti.
Akaambiwa kuna kijana mmoja
Ewa pe mwanake umwe ula wina waua mao.
ambaye ni mlemavu na ni kijana wa Jonathan.
Ana ni mwana wa Jonathani.
Akamwambia
Na amwia Ziba ati ekala kwa mundu wito wa Makili
anakaa kwa mtu fulani na yeye ni mlemavu.
na we ni chonze.
Unaona vile anavyomwelezea
Kwethukiisyo ndu ni kuelewa.
ni kama anamwambia huyo si kitu,
Anitone kwa syosu ndailotethyo.
huyo si wa maana sana,
Nitone kwa syosu nde kitumi.
huyo si mtu wa kutendewa mema. Hata ukimtendea mema ni kama hakuna kitu umefanya,
Hausuti mundu wa kwikosio na wa mwikosio titabe undu witha weka.
kwa sababu yeye ni mlemavu, hawezi kufanya kitu.
Nundu we ni kiwete. Nde undu utona kwika.
Daudi akasema, niitie huyo kijana, hata kama ni mlemavu nitamtendea mema.
Davidi asya mwana usu ni aitwe ba onetha ni chonze ningumwika useo.
Unajua Mungu angalii vile ulivyo,
Niwisi Ngai ndasi.
mipango kwa ajili ya watu wake.
Ngai ethĩawa na mivango kwondũ wa andũ make.
Mungu si kama mwanadamu.
Ngai ti ta mũndũ.
Mefiboseti hakuonekana kama vile hao walivyomuona.
Mefibosethi ndaonekana ũndũ andũ mamwona.
Alikuwa ni mlemavu kwao, lakini kwa mfalme alikuwa ni mtu wa maana.
Kũũ aĩ kĩwete. Ĩndĩ kwa mũsumbĩ ethe mũndũ wĩ kĩtumi.
Alipokuja kwake akasema, huyo Mefiboseti mwenyewe akamwambia mfalme,
Yĩla waetiwe kwa mũsumbĩ asya atĩĩ, Mefiboseti anena amũkũlya mũsumbĩ,
kwa nini uniangalie mimi mbwa aliyekufa?
nĩkĩ nyie umbona ta nyie ngitĩ ngw'ũ?
Yaani yeye alikuwa anajidharau,
We weethĩa we mwene nũkwĩvũthya,
alijihesabu kama mbwa aliyekufa.
weethĩa yona ta ngitĩ ngw'ũ
Yaani kwake yeye mwenyewe, vile wengine wanavyojiangalia.
we mwene o tondũ angĩ amesiasya.
Kuna watu wanaojiangalia kama wamekwisha.
Ve andũ mesiasya makona komathelile.
Kuna watu wanaojiangalia wanaona sina maana katika dunia hii.
Ve angĩ mesiasya makona matema kĩtumi nthĩ.
Hivyo ndivyo Mefiboseti alikuwa anajiona.
Ou nowe Mefibosethi weyona.
Alikuwa anajiangalia kama mbwa iliyokufa.
Eyona ta ngitĩ ngw'ũ.
Lakini Daudi akamwambia, usiogope, usiogope, nitakutendea mema.
Ĩndĩ Ndaviti amwĩa atĩĩ, ndũkakĩe, ndũkakĩe, nĩenda ũkwĩka ũseo.
Bwana Yesu asifiwe.
We Yesu nataĩwe.
Kamwambia nitakutendea mema.
Amwĩa nĩngũkwĩka ũseo.
Unajua, kumbuka Mefiboseti anaongea na mfalme.
Nĩwĩsĩ ava Mefibosethi enena na mũsumbĩ Ndaviti.
Hebu fikiria kama rais wetu
Ayu kwasũanĩa ta mũsumbĩ waitũ
wa Kenya amekutumana, unakaa pamoja na yeye,
wa nthĩ ĩno aũtũmanĩte ũyu ũkathi kwĩkala nthĩ nake
yaani unakaa State House,
ũilye nyũmbanĩ ĩsu ya ũkĩsu mũineenany'a.
unaongea na yeye. Hivyo ndivyo Mefiboseti alivyojiangalia,
Ũu now'o Mefibosethi weyonaa.
akaona kweli sasa ni mimi
Akekũlya nye kweli noiye
niko mbele ya mfalme,
nĩkalĩte na mũsumbĩ
mtu aliye kama mbwa iliyekufa.
mũndũ ũilye ta ngitĩ ngw'ũ.
Akaambiwa na mfalme, usiogope.
Ewa nĩ mũsumbĩ, ndũkakĩe.
Alikuwa anaogopa.
Nĩwakia.
Unajua leo ukiitwa na mfalme
Nĩwĩsĩ oyu ũketwa nĩ mũsumbĩ
unaweza kuwa na shida nyingi.
nũtonya ĩthĩwa na thĩna mwingĩ.
Amemtuma rais, amenitumana kwa nini?
Nũkũtũmanie mũsumbĩ yo endũmanĩie kĩ?
Unaweza kuwa na maswali mengi.
Anũtonya ĩkũlya makũlyo maingĩ.
Anaweza kuwa alikosana na baba zetu,
Nĩkũtonya ĩtha kwethiwa na ũthũ na asyai maitũ.
Anaweza kuwa anataka kujilipiza.
Nũtonya ĩtha atenda kwĩyĩvanĩsya vala nĩ.
Alikuwa na haya maswali.
Ethĩwa atikũlya makũlyo asu.
Alipofika akainama na akamwambia mfalme, niko hapa.
Yĩla wavikiwe akunama nthĩ na amwĩa mũsumbĩ, mũthũkũmi waku nĩ vaa.
Akamwambia, usiogope, nitakutendea mema.
Amwĩa ndũkakĩe, nĩngũkwĩka ũseo.
Hivyo ndivyo Mungu anavyosema kwako.
Ũu now'o Ngai ũkũneena kwaku.
Anakuambia usiogope, ana mpango wa kukutendea mema.
Ekwĩa ndũkakĩe, ena mũvango wa ũkwĩka nesa.
Haijalishi kwenu nyumbani kuko namna gani,
Yĩũkũlany'a umo wenyu ũilyĩ ata,
haijalishi shida ulizo nazo,
yĩũkũlany'a mathĩna ala wĩ namo,
haijalishi afya uliye nayo,
yĩũkũlany'a ũima waku wa mwĩĩ,
hali uliye ndani yake,
mawĩsĩlo ala wĩsĩlĩte, ĩyĩũkũlany'a
haijalishi, Mungu mwenyewe anakupangia mema.
Ngai mwene ausũanĩe ũseo.
Basi mfalme akamwambia,
Ũu mũsumbĩ amwĩa atĩĩ, yu kwambĩlĩlya ũmũnthĩ
sasa kutoka leo mali iliyokuwa ya mashamba yaliyokuwa ya baba zako
mĩũnda ĩla yaĩ ya ĩthe waku
nitakurudishia yote,
yonthe nĩngũũtũngĩa, na mbee wa ũu
na zaidi ya hayo ni utakula mezani pamoja na mimi,
ũkaĩsaa mesanĩ vamwe nakwa,
na sio leo peke yake,
na ti ũmũnthĩ w'oka, mĩthenya yonthe kĩla ĩvinda
siku zote, kila wakati utakuwa unakula pamoja na mimi.
tũkaĩsanĩa mesanĩ ĩmwe.
Hivyo ndivyo Mungu anavyosema na wewe,
Ũu now'o Ngai ũnũkũneenea yĩla wakwĩta
anavyokuita. Usione uzuri ni wa leo, uzuri ni wa siku nyingi.
ũikona ũseo ko wa mũthenya ũmwe, ũseo nĩ wa mĩthenya mingĩ.
Kila wakati alikuita akutendee mema.
Kĩla ĩvinda akwĩtaa akwĩkĩe nesa,
Hakukuita siku moja, alikuita siku zote ukae pamoja na yeye akutendee mema, kwa sababu yeye ni Mungu aliye na uwezo.
ndaakwĩtwa mũthenya ũmwe, akwĩtie mĩthenya yonthe mũtonye kwĩkala vamwe na akwĩke nesa, nũndũ we nĩ Ngai ũla wĩ na ũtonyi.
Angalia hapa, Daudi hakuwa na mtu wa kumkataza kumtendea mema,
Sisya vaa, Ndaviti andaĩ na mũndũ wa kũmũsiĩa aimwĩka ũseo,
kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mfalme wa hiyo nchi.
nũndũ nĩwe waĩ mũsumbĩ wa nthĩ ĩsu.
Sasa nikwambie, mfalme akipendezwa na wewe,
Ndeka ngũtavye, mũsumbĩ endeew'a nĩwe,
mambo yako yanakuwa sawa, hakuna wa kukuzuia.
maũndũ maku nĩmalyũka, vati mũndũ wa kũsiĩa.
Basi Mefibosethi akawa na uhuru, kwa sababu mfalme mwenyewe amemwahidi kwamba atamtendea mema, na zaidi ya yote amemrudishia mali ya babu yake.
Aindi Mevivosethi ethĩwa n'ũthasyo, nũndũ mũsumbĩ nĩwamũĩkĩĩthya atĩ eũmwĩka ũseo, na mbee wa ũu amũtũngĩa syĩndũ syonthe syaĩ ũmae wake.
Naona vile Mungu alivyo.
Nũkwona ũndũ Ngai ũtilyĩ.
Hakutafuta mtu mwingine aliye na miguu mizuri,
Ndaamũmantha mũndũ ũngĩ wĩna maũũ maseo,
hakutafuta mtu mwingine aliyesoma sana,
ndaamantha mũndũ mũsomu mũno,
alitafuta yule ambaye alifaa.
amanthie o ũla waĩlĩte.
Mungu anataka yule anayefaa,
Ngai enda ũla waĩlĩte,
hataki yule unayefikiria.
ndekwenda ũla ũkũsũanĩa,
Anatafuta yule anayefaa.
emantha ũla waĩlĩte.
Aliyefaa ni yule aliyesikia sauti
Ũla waĩlĩte nĩ ũla weewie wasya na ea Ngai atĩĩ, nĩngũendany'a naku,
na akamwambia Mungu, nitatembea na wewe hata kama mambo ni mengi, hata kama shida ziko, nataka nitembee na wewe.
onethĩwa maũndũ nĩ maingĩ, onethĩwa mathĩna meko, nĩenda kũendanasya naku.
Mefibosethi akapata kibali mbele ya mfalme
Mevivosethi akwata wendeesyo mbee wa mũsumbĩ
kwa sababu ya kitendo kilichotendwa na baba yake.
nũndũ wa kĩko kyeekiwe nĩ ĩthe wake.
Tenda mema kwa ajili ya watoto wako,
Ĩka ũseo kwondũ wa syana syaku,
tenda mema kwa ajili ya familia yako, tenda mema kwa ajili ya marafiki zako,
ĩka ũseo kwondũ wa mũsyĩ waku, ĩka ũseo kwondũ wa anyanya maku, ĩka ũseo kĩla ĩvinda, ndũkakĩe kwĩka nesa.
tenda mema kila wakati, usiogope kutenda mema. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
Ũu now'o maandĩko mekwasya.
Na kwa sababu hiyo,
Na nũndũ wa kĩtumi kyu,
siku moja utaona matunda ya yale mema uliyoyatenda.
mũthenya ũmwe ũkoona ũsyao wa Ũseo ũla weekie kwoou endwa
Kwa hivyo wapendwa, unaona vile Mungu alivyo mwema,
nũkwona ũndũ Ngai nde mũseo
akamwonekania kijana aliyekuwa mlemavu.
onekania mwanake ũũ waĩ kyonze
Katika dunia hiyo kulikuwa na watu wengine.
andĩsu kwaĩ ona andũ angĩ
Angalia huyo Ziba
asisya mũthũkũmi ũwetawa Nziva
alikuwa na wana 15,
aina syana 15
alikuwa na watumishi 20.
na athũkũmi 20 ĩndĩ matyaonekana.
Hawakuonekana. Alionekana aliye uzao wa Sauli.
Onekanie ũla wosya wa Saulo
Wewe huyo ndiye alionekana.
ũsu nĩwe wonekanie.
Hao walijulikana wako,
Asu no mesikie meko na no matonya itha mai na vinya na no itha mai asomu ĩndĩ matyaoneka
maybe walikuwa na nguvu, maybe walikuwa na elimu, lakini hawakuonekana kwa sababu ya yale Daudi Yonathani aliyoyatenda.
nũndũ wa kĩla Yonathani wekĩte Ndaviti.
Kijana mlemavu akaonekana,
Mwanake kyonze onekana ũla aĩ mwana wake endeew'a nĩ kwĩka nesa kĩla ĩvinda.
ambaye ni mtoto wake. Tenda mema kila wakati. Wakati mwingine unafikia wakati tunachoka
Mavinda angĩ nĩtũvikaa vandũ tĩkanoa kwa kwĩka ũseo.
kwa kutenda mema. Biblia inatuhimiza kwamba tusichoke kutenda mema.
Maandĩko metũĩ atĩ kana tũikanoe kwĩka nesa ũseo wĩno ndĩvi yaw'o ĩtina.
Mema yana malipo yake baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Mwĩ Yesu nataiwe
Tutende mema wapendwa.
twende wine kwĩka ũseo.
Unaona vile Yonathani alivyokuwa rafiki,
Nũkwona ũndũ Yonathani waĩ mũnyanya wa Ndaviti.
Daudi akakumbuka.
Ndaviti alilikana na mavinda angĩ
Na wakati mwingine kuna watu wengine ambao hawakumbuki
ve andũ matalilikanaa o tondũ Ndaviti wekie.
kama Daudi alivyofanya. Unaweza kutendewa mema nawe usahau.
Nũtonya kwĩka ũseo na ĩndĩ ũtiũlwa
Usisahau hata siku moja.
ndũkaa ũlwe mũthenya ona ũmwe.
Kama ulitendewa mema,
Etha nĩwekiwe ũseo endeew'a nĩ kwĩka ũseo ĩka angĩ ũseo.
tafuta kutenda mema, tendea wengine mema, ikuwa ni kwa faida yako.
Ũũ nĩ kwondũ wa ũtandĩthyo waku.
Maybe hawakuonekana kama ni kitu.
Nĩvatonyeka ũketha vatonekana ate ũndũ.
Yonathani alipokuwa anatenda mema,
Yĩla Yonathani weekaa ũseo
baba yake alimkasirikia,
ĩthe wake nĩwamũthatĩaa na endeew'a nĩ kũmũaa nũndũ wa Ndaviti.
akatamani kumuua kwa sababu ya Daudi. Yonathani hakuona baba yake kutamani kumuua kama ni kitu.
Yonathani ndaaona ĩthe wake kwenda ũmũaa ate ũndũ.
Alijua kitu kimoja, kwamba huyu ni rafiki.
Nĩweesĩ ũndũ ũmwe kana ũũ nĩ mũnyanya
Siwezi kukubali rafiki yangu afe,
na ndĩtĩkĩla mũnyanya wakwa oawe nĩũngama nake.
nitasimama na yeye. Kwa hivyo ni vizuri pia
Kwoou no ũseo ĩngĩ
kuwa na marafiki.
kwĩthĩwa na anyanya.
Unaona vile Daudi alivyokuwa na rafiki.
Nũkwona ũndũ Ndaviti waĩ na ũnyanya.
Kama angekuwa na rafiki kama Yonathani,
Ketha ndaĩ na ũnyanya na Yonathani wĩtha owaiwe nĩ Saulo.
angekuwa amekufa. Lakini kwa sababu ya Yonathani, rafiki ni kitu cha maana.
Ĩndĩ nũndũ ũsumbĩ mũnyanya nĩ wa vata.
Usikose urafiki.
Ndũkakose kwĩtha na ũnyanya.
Tafuta urafiki na usitafute urafiki wa unafiki.
Mantha ũnyanya na ndũkamanthe ũnyanya wa ũseleke.
Maana rafiki aliye mnafiki
Nũndũ mũnyanya wĩna ũseleke akaũthoosya ũkakw'a nũndũ wake.
atakuuza, utakufa kwa sababu yake. Ndiye utajuaje kwamba mtu ni rafiki wa kweli?
Ũkamanya ata kana mũndũ nĩ mũnyanya waku?
Unahitaji Mungu hapo ili ujue aliye rafiki wa kweli.
Vaupenda Ngai nĩkĩ no mame mũnyanya ũla waw'o.
Lakini nataka niseme hivi, rafiki wa kweli ni yule anayemjua Mungu,
Ĩndĩ nĩenda kwasya ta ũũ, mũnyanya ũla waw'o no ũla wĩsĩ Ngai,
kwa sababu hatatumika kukuangamiza.
nũndũ ndetumĩka kwondũ wa kũkwananga.
Unaona huyu mtu aitwaye Yudasi
Nũkwona ũndũ mwana wetawa Yutasi ndaĩ mũĩkĩĩku, ndamũkĩaa Ngai, aĩ o mũndũ
hakuwa mwaminifu, hakuwa mcha Mungu, alikuwa ni mtu tu katika kikundi cha wanafunzi.
nguthunĩ ya amanyĩw'a.
Lakini kuna wale waliokuwa waaminifu,
Ĩndĩ ve ala maĩ aĩkĩĩku
walipojua kwamba Anatafuta kuuawa,
Ila mamanyie kana Yesu nĩ ũmantha oawe.
wakaamua afadhali waue mtu,
Amatya ona no kavamo wae mundu.
kwa sababu walikuwa rafiki wa kweli wa Yesu
Nundu mai anana magwo ma Yesu.
na walijua Mungu kweli kweli.
Na nimesi Ngai tawo.
Wakasema hapana.
Masya aiye.
Hata kina Petro akamuita Yesu akamwambia, kataa, haya, usikubali, haitawezekana, kwa sababu alikuwa rafiki wa kweli wa Yesu.
Ona Petero amwita Yesu. Amwialea. Nduketikile. Asio nundu itonyeka. Nundu ai munana wawo wa Yesu.
Rafiki wa kweli ni yule anayemjua Mungu.
We munana wawo muna wisi Yesu.
Ikiwa yuko na rafiki ambaye hamjui Mungu, ujue uko katika hatari.
Yeni wawe na munana. Ulote singai. Mama kana wembangani.
Unaweza kufa wakati wowote, unaweza kuangamizwa kwa kila wakati,
Nutona udhela ibinda yonde. Anutona umino ibinda yonde.
kwa sababu huyo si rafiki wa kweli.
Nundu usute munana wawo.
Hao walikuwa marafiki wa kweli.
Asumai anana magwo.
Akajua hata kama baba ataniua,
Amana onele wa pano kwenda nukumbwa.
sitakubali Daudi afe, kwa sababu ni rafiki yangu.
Nditi kila Davidi wawe. Nundu wene munana wa.
Na kwa sababu hiyo, unajua Daudi alikuwa anajua
Na nundu wa kitumishi. Niwisi Davidi ni wende wa esi.
hata wakati Sauli alitafuta kumuua Jonathan,
Onela Saulo wa manje kwenda kuwa Jonathan.
Daudi alijua na akajua huyo jamaa baba yake anataka kumuua kwa sababu yangu, kwa hivyo huu ni rafiki wangu.
Davidi ni wa manje. Na mwana mwana uu. Ithe wake na kumua. Nundu wa kwenye. Ko une munana wako.
Unajua walikuwa wameweka ahadi
Niwisi nimekianito tiani.
kwamba hatamuuza, kwamba atakuwa rafiki wa kweli, kwamba atamsaidia wakati atakapokuwa na yeye.
Kananda kamuwosia. Kana kethia wa munana wawo. Kana kamutethasya. Nilo kethia wanake.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hiyo ikafanya naye Daudi akiwa mfalme akumbuke Jonathan, na akatafuta mtu, kwa sababu Jonathan alikuwa tayari amekufa.
No uno wokwethiwe. Na kiusi atuma nake Davidi e musumbi. Alilikana Jonathani. Na amana Mungu. Nundu Jonathani ai muku.
Akatafuta mtu wa nyumba yao amtendee mema.
Amanda Mungu wa nyumba yo atono mwikosi.
Rafiki wa kweli atakuwa rafiki wa kweli,
Munana wawo akethia wa munana wawo
hatakuuza hata siku moja.
ndakauvosya muthenya ũmwe.
Atakumbuka wakati ulipomsaidia,
Akalilikana bina wa mutethisye.
atakumbuka kila wakati kwamba wewe ni rafiki yake na kwamba ni rafiki wa kweli.
Akalilikana kilemi kana we munana. Kana we munana wawo.
Tengeneza urafiki, usiogope kuwa rafiki, lakini ujue rafiki yako ni nani.
Seuvyo nana. Ndukakie kwitha munana. Indi mana munana waku niwo.
Ni nani aliye rafiki wako wa kweli?
Nu ula munana waku wawo.
Ni yule anayemjua Mungu, ni yule anayemcha Mungu, ni yule anayetembea na Mungu.
No ula mwisi Ngai. Ula mukia Ngai. Ula wendanasya na Ngai.
Huyo ndiye rafiki wa kweli.
Usu ni wa munana waku.
Hatakubali ufe kabla ya wakati wako.
Ndakatikilokwe. Ibinda yakwite ibiko.
Atakusimamia kama vile Jonathan alivyomsimamia rafiki yake.
Akakuungamia. Otondu Yonathani wongamie munana wake Davidi.
Amen. Kuna watu ambao hawana rafiki.
Kwi andu mate anana.
Ujue ni makosa sana kukaa bila kuwa na rafiki.
Manani mbanga nene kwikalote munana.
Rafiki ni wa maana.
Munana ni wabata.
Atakwambia mambo mengine ambayo huwezi kuambiwa na mtu.
Akautavasya maundu angi ona utataw'a imwe.
Atasimama na wewe wakati shida zitakapokuja.
Akaungama naku yila mathina makukila.
Wakati watu watakapokukimbia,
Yila andu maukia.
ni rafiki atakayebaki na wewe,
Ni munana ukatianania naku.
na ni rafiki wa kweli ambaye anaweza kusimama na wewe wakati wa shida.
Na ni munana wawo ula utonya kuungama naku ivinda ya thina.
Kwa hivyo tafuta rafiki yako,
Mantha munana waku.
rafiki wa maana, rafiki wa kweli.
Munana wi kitumi. Munana wawo.
Hebu tusimame zote.
Nitiungame ithyonthe.
Nataka ujiulize swali sasa.
Nienda wikulie kulyo yu
Leo ni nani aliye rafiki yako?
umuthi ula munana waku
Ni nani aliye rafiki yako?
nuu ula munana waku?
Rafiki wa kwanza
Munana wa mbee
awe ni Mungu mwenyewe.
ethiwe e Ngai mwene.
Rafiki wa karibu
Munana wa vakuvi
atakaye kusaidia.
ula ukautethasya.
Kuna wakati mwanadamu aweze kukusaidia,
Ve mavinda mundu utatonya ukutethya,
hapo utahitaji rafiki aliye ni Mungu,
vau ukenda munana ula ne Ngai,
kwa sababu ni Mungu tu peke yake
nundu no Ngai eweka
ambaye anaweza kutatua shida zako.
ula utonya umina mathina maku.
Rafiki wa pili ni yule ambaye anaweza kusimama na wewe hata wakati wa shida.
Munana wa keli nula utonya kuungama naku ona ivinda ya thina.
Watu wanaweza kukimbia,
Andu nimatonya ukukia,
lakini rafiki wa kweli ataachwa na wewe, atasimama na wewe.
indi munana waw'o akekala naku, akaungama naku.
Watu wanaweza kukucheka
Andu nimatonya ukutheka yila wi thina,
wakati uko na shida, lakini rafiki wa kweli atalia na wewe, atakuwa na wewe, atakukumbatia wakati wa shida,
indi munana waw'o akaia naku, akethiawa naku, akaukumbatilya sie ivinda ya thina,
kwa sababu ni rafiki wa kweli.
nundu ni munana waw'o.
Tafuta rafiki, usikae bila kuwa na rafiki.
Mantha munana, ndukekale ute na munana.
Katika maisha haya ya wokovu tunahitaji marafiki wa kweli
Thini wa thayu uu wotangie nitukwenda anyanya maw'o
ambao wanaweza kutusaidia.
ala matonya ututethya.
Rafiki wa kweli.
Munana waw'o
Fikiria kama uko na rafiki,
kwasũanĩa kana wĩ na munana,
na kama una rafiki
netha ndwĩ na munana
ujiulize, nitaendelea mpaka lini?
notikulya wiendeea ou kuvika ĩndĩĩ, nundu
Kwa sababu bila kuwa na rafiki
ute na munana
umekosa kitu cha maana.
witha waiti kindu sya vata, indi munana waw'o,
Lakini rafiki wa kweli, rafiki atakayesimama na wewe
munana ula ukaungamaa naku
katika mambo yako yote na hali yako yote.
maunduni maku onthe ana mawisilo maku onthe.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna
Mboya.
Kumbuka ni nani aliye rafiki yako.
Walilikana ula ne munana waku.
Rafiki yako ni wa maana sana katika maisha haya.
Munana waku ni wa vata muno
Kama ilivyokuwa rafiki wa Daudi,
wotondu wa na Yonathani wa munana wa Daviti.
Daudi alikumbuka
Daviti ni walilikanile
na akamtendea mema.
na mwika usio
Na zaidi ya hapo
anambewa ou
akamwambia huyo kijana wa Jonathan,
amwia mwanake usu wa Yonathani
akamwambia Ziba pamoja na jamii yake
amwia ati amwia Ziba na musi wake
watalima mashamba yote yaliyokuwa ya babu zetu,
makakuimia miunda yonthe ya yethe umae wake na makieta etau yachu
wataleta hiyo chakula. Lakini pamoja na hayo,
indi vamwe na ou we mwene
wewe mwenyewe utakula katika meza yangu daima.
ukaisa mesani yakwa mavinda onthe
Wakati nitakapokuwa utakula katika meza yangu.
ivinda yonthe ngethiawa ukaisa mesani yakwa.
Hivyo ndivyo urafiki ulivyo mzuri.
Usu niw'o unana waw'o uilye
Urafiki wanakumbukana.
anana nimalilikanana
Kama kuna rafiki huenda umesahau,
etha pe munana witha waolilwe niwe
naomba umkumbuke.
nivoya umulilikane
Kama kuna rafiki aliyekutendea mema, naomba leo umkumbuke.
etha pe munana wakwĩkie ũseo nivoya ũmũnthĩ umulilikane amuthenya ũmwe wĩ mũtheu no kĩmwĩa kana we wĩ mũnana
Siku moja mtembelee na umwambie wewe ni rafiki yangu. Hata kama kuna rafiki aliyekufa
onetha pe munana witha akwie na ve mũsyĩ wake ve ũsyao wake nivoya ndũkaũlwe nĩmo onethĩwa ndwĩ na kĩndũ ndũkaũlwe kana nĩ anana
na kuna jamii yake na watoto wake, naomba usiwasahau. Hata kama hauna kitu, usiwasahau kuwapa ushauri. Usisahau kuwapa ushauri.
ndũkaũlwe nĩ ũmanengota ndũkaũlwe nĩ kũũngama namo mũnana waku nĩ mũnana waku mũnana waku nĩ wa vata.
Sahau kusimama na wao. Rafiki yako ni rafiki yako. Rafiki yako ni wa maana. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya wakati huu.
Sasa syĩtwanĩ ya Yesu twĩasya nĩ mũvea kwondũ wa ĩvinda yĩĩ, nĩ mũvea kwondũ wa ndeto yaku, nĩtweew'a ndeto ĩno Mwĩai
Tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Tumesikia neno hili Bwana, na tukaona vile Daudi alivyokumbuka rafiki yake Jonathani, na akakumbuka jamii yao na akawatendea mema kwa sababu ya ule urafiki.
ana twona ũndũ Ndaviti walilikana mũnyanyae wake Yonathani nalilikana ũsyao woo na wĩka ũseo nũndũ wa ũnyanya ũsu.
Baba, siku ya leo naomba kwa kila mmoja wetu ambaye hana rafiki, umpe rafiki aliye wa kweli.
Mwĩai mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ navoya kwa kĩla ũmwe waitũ ũla ũte na mũnyanya ũmũnenge mũnyanya waku ũla woliwe nĩ mũnyanyae akalilikane mũnyanyae nĩkenda mũthenyanĩ wa o tondũ Ndaviti weekie akalilikane na kwĩka o tondũ Ndaviti weekie syĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Yule aliyesahau rafiki yake, mpe kukumbuka rafiki yake, ili siku hii ya leo kama vile Daudi alivyofanya, akakumbuka na kufanya kama Daudi alivyofanya, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu nĩtũkũtũngĩa mũvea mawĩko maku Mwĩai nĩ maũsengy'o twĩasya ũtaĩo nĩ waku Mwĩai nĩtũkũtũngĩa mũvea nĩtũkũnenevya twĩasya nĩ mũvea twĩasya nũũkĩlwe twĩasya nũkataĩwe nũndũ wa wĩ Ngai osa ndaĩa na ngatho ĩsyĩtwanĩ ya Yesu nĩtavoya.
Bwana ni asante. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Jehova, tunasema asante, tunasema uinuliwe, tunasema utukuzwe, maana wewe ni Mungu. Ya sifa na utukufu. Katika jina la Yesu tunaomba na kusema.